Yaani bana, ndugu yangu, nakwambia siku hizi maisha inaniendea inakuwa ngumu bana, mpaka nashangaa ni kwa nini maisha inanikuia ngumu. Mchana tukiamka asubuhi ngumu kabisa, nazidi kuwa ngumu mpaka nashindwa ni nini mbaya bana.
Maisha sasa imekuwa ngumu kila mahali bro. Lakini sasa hizi kwa gumu hapa hivi ukienda saa hizi na gunia unakata hizi miwa, unakuja unauzia watu nyoko na mang'ombe kama kwa lokutani pale. Wananunua ng'ombe ya hizi chakula za ng'ombe 100 gunia moja. Ama uende upige malaini hapa chini kwa msangi. Laini moja 50 bob. Ukipiga kama laini nne unaona uko na 200. Eh? Hiyo pesa inaweza ikakujenga sana.
Wachana na hiyo bana. Mimi hakuna kazi sijafanya, acha nikwambie. Mimi kazi yote nimefanya, kama ni kupalilia hiyo nimepalilia. Kwenda ndo nashika tu laini napalilia, jembe ikavunjika. Nikarudi wakanipatia knapsack hadi nipige dawa ya pili. Kufika huko ikaanga chini ikapasuka, dawa ikamwagika, knapsack ikavunjika.
Hey.
Mpaka nikashindwa mikosi gani iko inaniandama bana. Inaniandama kila saa.
Anyway, usijali. Ile life lazima tung'ang'ane. Na mimi ile kazi nilikuwa nimekuambia, sasa nataka kwenda kuichapa.
Kazi ya bangi ndugu yangu. Bangi.
Si kuuza bangi.
Hey.
Hii ni kazi ingine smart na hii kazi inalipa vizuri sana.
Oh, sasa ungesema hivyo mapema. Ai. Lakini wacha nikuulize swali. Unajua kwa hii kijiji tumekaa, kuna watu wamekuwa wanatoka hapa, vijana wenzetu wanasema wanaenda kazi Nairobi sijui nini.
Eh.
Kama Buraya ameenda kazi Nairobi juzi, amekaa huko. Akasema oh, iko na pesa mzuri. Akapaka nikafurahi nikamwambia wewe enda ndugu yangu huko, najua mambo itakuwa mzuri.
Kweli.
Lakini wakati amerudi, kitu amekuja naye ni smartphone na bag. Hata mama yake anashangaa huyu jamaa hata mabati ya kujenga tu nyumba hana. Mpaka sasa tukashinda itakuwa namna gani? Kevo huyu pia ameenda.
Kevo mmoja huyu.
Ameenda Nairobi, amekaa Nairobi, huyu sasa amekaa miaka 4. Amerudi. Yeye na vile vile tu hivyo, hana chochote. Ako zero kabisa. Sasa mimi ndio nakuuliza.
Lakini
Mpaka nashindwa sasa jamani, Nairobi ni kazi ni gani inaenda huko? Ama itakuwa ni hiyo na hata nao nataka kwenda kuniweka huko mambo ikwe.
unajua hapana. Hii ni kazi iko poa, inalipa vizuri sana.
Hey.
Inalipa vizuri. Inalipa vizuri. By the way, na story ya Chebet.
Wachana na vitu kama hiyo. Mimi hata saa hii nimechoka na maisha. Yaani hata sielewi nakwambia na lakini imekuwa tu ngumu, si hata saa hii sina haraka na mambo kama hiyo.
We Bahati uko serious kweli? Yaani una aibu? Mwanaume mzima kazi ni kukaa hapa kwa mawe au nishughuliki? Yaani haujui naishi aje? Ukiniangalia kutoka juu mpaka chini, unitarajie nani anishughulikie? Angalia nywele inafaa 2K na sina. Unataka niende niitishe nani? Wanaume wa gani huko nje kama sio wewe? Wewe mwanaume hauna aibu. Jiangalie tu vizuri.
Sasa wacha nikuulize. Wewe umekuja ukaniita hapa unielezee stori zako za nywele ama umekuja hapa tuongee mambo mengine? Wewe unajua venye mimi niko. Saa hii mimi sina kitu. Unaona? Ninapiga kazi, naenda napalilia, natafuta kazi ya kupigia watu dawa. Ndio nikuja ili nitafute kidogo ambayo napata, wewe upate kitu kidogo. Unasikia? Sasa wewe kuja kuniita hapa kwanza kuniambia, oh sijui nywele. Sijui, kwanza unajua yani kuna time, wakati fulani unapata unanikera sana, naumia kabisa. Wanaume tunakaliwa. Umenikalia, umenifinya kabisa, mimi unanifinya. Wewe unajua nywele hizo kwanza nywele zinatoka wapi? Hiyo nywele ni nywele ya shetani. Haufai kuvaa, wewe ni Mkristo. Sasa wewe ukifikia, wacha nitafute hiyo 100 150 ambayo napata, tukuje niende nikupeleke kwa hoteli ukule ugali hata na omena, ukule hata na samaki. Ujienjoy. Sasa ukiniambia mambo ya nywele hapa itatokea wapi? Makeup wachana nayo. Hiyo wasichana wachie wazungu hiyo maneno. Mimi ni kijana mdogo vile unaniona hivi. Hata kwanza wewe unakaa ni mkubwa kidogo kunishinda. Mimi sasa niko na 18, wewe uko na 22. Unaona unaona kama unanifinya? Mimi nateseka juu yako. Wacha vaa nguo ya long nilikununulia jana ya 40. Kesho nitajikaza nikuongezee long uvae ya 150. Nitakuwa hapo tumesaidiana, lakini sasa wewe kufika kunisomea, miti zinaniangalia, watu ndio yako barabara huko wamesimama wananiangalia, unanisomea mimi mwanaume. Ai, ufanye vizuri kabisa.
Yaani hata una aibu? Mademu huku nje wanapelekwa out, wanashughulikiwa. Angalia kina Tina huko, angalia nywele zao na ujiulize wanatoa wapi hizo pesa kama si wanaume wao wanajua kuwachunga. Wewe hapa kazi ni kukaa kwa maji. Angalie, angalie hii ni nini umevaa kutoka chini mpaka juu. Nimekuhurumia sana. Wanaume wangapi wananitamani huku nje?
Hii ni nini? Vitu cheap. Na wanaume huku.
Kwanza hebu nyamaza, hebu wacha. Ukiniambia sasa unamaanisha nini ukiniambia tu wanaume wengine wanakutamani? Si watafute. Hebu watafute. Unanikasirisha, wacha nikwambie. Huwezi niambie hivyo. Ati uniambie ati sijui nachoka na wewe, acha nikwambie. Au unaumia kabisa kwa roho yangu. Hata mwanaume wa kawaida uniambie mimi hatuna, si ungewatafuta kina Kevo wako. Kama unaona hao wako na pesa mingi, wako na nini, hebu watafute. Hey, niwache mimi ambaye sina, huwezi kuja kuniambia ati utatafuta wengine. Si watafute, ungekuwa uliwatafuta kitambo. Mimi ambaye niko na 150, niko na 30 bob, unanitafuta ya nini? Ala, hebu fikiria sometimes. Na kwa taarifa yako kuanzia saa hii, sina haja na wewe. Ukitaka uende, sikutaona utakuwa na haja unitafute. Unanipiga, unanigonga mimi kofi. Mimi unanigonga kofi.
Hiyo game nakwambia ndugu yangu bana. Hiyo game ilikuwa game moto bana. Tulipiga Chelsea bana. Wakalia kama watoto. Hii season ni yetu bana, lazima tubebe hii ligi bana. Hey. Hakuna yani hata ikweje lazima tubebe hii ligi. Tunabeba hii ligi yani. Wacha nikuambie kwa taarifa yako tunabeba hii ligi. We Maseke, hii game ya Man U yenye uliwatch juzi. Amwe sifa wana mweno ya sisi fan wa Man U tena.
Mimi hata ndio si fan kabisa.
Wewe si fan wa game.
Mimi hata si fan.
Ah, nyinyi sasa nyinyi mnanisaidia nini?
Mbona niambia mambo ya hoteli mimi?
Wewe mwenyewe unanisumbua uji mama ananiongojea nyumbani.
Ati wanakungojea nyumbani?
Si ndio?
Kwani umesahau kwa barabara ukose mlima na mabonde?
Kuna milima na mabonde lakini lazima nikimbie ndio nifike haraka.
Nyumbani utafika. By the way, Chebet yako nyumbani?
Wewe unamuuliza kama nani?
Wewe sitaki kujua tunamuuliza kama nani. Ujue mwenye ako na sister akose shemeji.
Wewe uko shemeji yangu venye umesota hivyo.
Kwani unataka nitajirike kupita hapa? Fanya hivi. Hebu pata Chebet alafu mwambie mimi namuita saizi.
Mimi siwezi fanya ujinga kama hiyo.
Nazo ukweli.
Nimekubali wengine si fans, si ndio?
Yeah.
Na umeona vile Fatima amechapa saizi.
Huyu Fatima huyu ameringaringa juzi hapa hivi anatukataa sisi tunakujaribu kusimamisha na kutema mate ati nini?
Yeah, huyo Fatima huyo.
By the way nilisikia ni kweli. Kulingana yani kwa mtazamo yangu vile mimi nimeona yenyewe amechapa. Lakini unajua mademu wengi huwa wanasema wanataka kuishi maisha ya kifahari. Atembeani kama ni atembelee kwa magari ya bei. Anataka atembelee kwa V8, Prado, Lexus, yani Mercedes.
Lakini anyway, ni kweli tutasema Fatima amechapa. Lakini hatujui yale ambayo alipitia kule nje penye alikuwa ameenda, si ndio? Unajua sisi tulibaki kwa kijiji tu kuishi, lakini hatujui amepitia situation gani huko, majaribu gani. So acha tu tukubaliana nayo. Tuwezi jua life yake ikoje. Then Bramwell na Masete. Nasikia mzee Morris alichapwa kichapo cha kwa sababu ya kukula pesa ya kanisa.
Hey.
Hiyo vitu ni uongo. Kwanza hata yesi yeye alikuwa pressure na hiyo vitu alimwekea tu ili wapoteze hiyo story ati ya pesa, lakini si yeye.
Huyo mzee alikula, si ati uongo, yeye alikula hizo pesa bwana. Lakini yeye hakuwa treasurer, alipewa hiyo pesa akazikula.
Alipewa akakula. Na kichapo ilikuwa
Hakupigwa, ni kwa alifukuzwa tu kanisani yani.
Hakupigwa. Hiyo ni walimfukuza kanisani wakamwambia aende.
Wewe hapo awali ulituambia unaongoja visa na passport uende nje ya nchi. Hadi saizi kwani unaongoja nini? Nini?
Bwana akili kwa sasa uko unacheka nini? Uko unacheka nini? Yaani hiyo vile nilikwambia, yani natafuta passport na visa ni ukweli. Yaani nimepangisha kidogo tu hivi. Kidogo. Na mimi naondoka.
Sasa kuanzia saa hizi unatarajia wakati gani ndio uende? Juu ili utaingia wakati ile mpaka wa leo.
Sisi sina uhakika, siwezi nikakwambia leo ama kesho. Lakini hivi karibuni.
Na wewe Miriam, venye ulimaliza shule unaenda campus gani?
Imagine nilikosea tu point moja kufikisha C+. Sasa nimeamua kwenda college.
Oh, we? Na wewe Tina?
Mimi nilifaulu kuenda, naenda kusomea abroad, siwezi somea shule local local.
Si afadhali wewe mwenye unatoka at least nje ya nchi. What? Sasa wewe unaenda kuchukua course gani?
Nimeamua tu kuchukua food and nutrition.
Eti nini?
Food and nutrition.
Na wewe?
Mimi nilifaulu, naenda kuchukua medical engineering. Si unajua ile grade nilipata, haiwezi chukua ile course ya chini chini.
Wow. Kai, sasa ndo nini wa mtaa?
Kama kawaida.
Hey, wewe uko poa umetoboa. Kai, na sasa wewe Miriam utaenda na boy wako?
Boy? Mi sina boyfriend. Mi sina boyfriend. Ma boyfriend ya huku hivi mtaani venye wanakaa. Uangalie venye wanakaa, mtu haogi, mtu ananuka tu mbuzi, ukikutana na yeye ananuka mbuzi. Mimi siwezi kuwa na boy wa huku mtaani.
Miriam, wewe vile unakaa hivi ati hauna boy?
Kweli sina boy.
Sikuamini hata kidogo.
We, hata mimi nashangaa. Nashangaa sana. Na sasa na wewe?
Mimi siwezi sema ati sina boy. Mimi niko nayo. Na natamani sana niende naye abroad. Lakini ameniambia niende nisome nirudi nitampata tu ananingoja.
We, mimi niko na boy lakini matatizo. Hey, vitu kwa huyo mwanaume ananifanyia. Nahangaika.
Bahati huyo mwenye anakushughulikia kila kitu huyo mmoja.
Kushughulikia wapi? Niangalie nywele.
Usitudanganye. Usitudanganye Chebet. Chebet mimi najua Bahati ni mtu mwingine mzuri sana.
Au mjui? Hey, mwanaume mkoloni. Mkoloni
Hapo Chebet kweli, siwezi kuamini. Bahati vile anajituma juu yako.
Naona unafagia.
Najaribu kufagia fagia. Wewe mwenyewe ulitoka hapa asubuhi. Badala ya kufagia ukatoka bila kufagia.
Sasa si wewe ulikuwa tu bure.
Umesahau ndio mdogo wangu.
Sawa. Wanyonyi alikuwa amenituma nikuambia ako kwa barabara na kuongoja.
Ati nani?
Wanyonyi.
Wanyonyi? He, nikupate. Mtu maskini hata abadilishingi longi yake moja, unaniambia nini? Nisikie. Ati umesimama uko naongea na wewe Wanyonyi anakutuma hapa. Na waweka mateke na wewe Wanyonyi wako. Pelekeni huko ujinga kabisa ati Wanyonyi. Wanyonyi ndio vitu gani?